Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kutana na meneja Ding'ano na tumeweza kumvuta katika mahakama ya burudani, and of course mimi ni wakili ambaye anaisimamia hii kesi ya meneja Ding'ano. Meneja, inakuwaje mzee?
Fresh.
Kizazi kama kawa.
Yente.
Bwana, tuliona show kubwa pale Dodoma. So far kukaa kuna moment tofauti tofauti, watu wakasema kwamba hili Harmonize anajipendekeza kwa Alikiba, Alikiba anamkataa fulani hivi, kila moment ambayo Harmonize yuko na Alikiba basi it's like kwamba Harmonize anataka kuwa close sana na Alikiba. Nikasema so far ngoja nimtafute meneja ili kuweza kuwapa majibu watu ambao wanajiuliza kwamba ni kweli Harmonize anajaribu kuwa karibu na Alikiba and then Alikiba hataki.
Hebu rudia swali lako, sijakuelewa, maana kama swali la kitoto fulani hivi. Shobo maana yake nini?
Yani kuwa karibu, yani kwamba watu wanasema kwamba Harmonize anataka kuwa karibu na Alikiba and then Alikiba kama hataki anamkwepa fulani hivi.
Kweli wabongo si hatuna hata akili. Ina maana nani Harmonize kumshobokea Alikiba ndo shobo? Si ndio? Okay. Kama sikosei ni swala la kiserikali, swala la kisiasa, si ndio? Kwa hiyo ukitaka Diamond akae kule, Alikiba akae kule, Harmonize akae kule, Marioo akae kule, nani akae kule, nani akae kule, si ndio? Kwamba ukimfuata mwenzako shobo, si ndio maana yake? Tupunguze utaila wa kujielewa wa Tanzania. Msitafute content kwa vitu vya kipumbavu. Msoma sijui. Sasa wewe ukitaka Harmonize asimshobokee Alikiba kivipi? Au Alikiba asimshobokee Harmonize kivipi? Au Mwijaku asimshobokee Diamond kivipi? Au Baba Levo asimshobokee Harmonize kivipi? Si ndio? Ni vitu vya kawaida. Nimeshamuona amekaa hapa Diamond, no, amekaa hapa Harmonize, kakaa hapa Rayvanny, kakaa hapa Baba Levo. Baba Levo na shobo. Doto Magari akawa anapewa pesa na Harmonize. Si ndio bana? Mpaka Baba Levo anasema Harmonize hana baya. Sio, umeelewa kama hiyo clip umesikiza vizuri? Shobo zile. Si ndio? Watu wapo kwenye happen. Watu wapo kwenye jukumu moja tu la kumsupport mama Kizimkazi mitano tena, full stop. Kama Harmonize angemshobokea Alikiba mtaani sawa. Kila wanapokutana ni sehemu maalum kwa wasanii. Lazima umshobokee mwenzako. Lazima umlove mwenzako. Ina maana mimi ulivyonipigia simu mwanangu, wewe tupiga kipindi nimekuja hapa na shobo, si ndio? Sio maana yake? Wakinipigia media zingine bana hivi na hivi shobo, si ndio?
Lakini meneja
sio, lakini shobo, wewe jibu neno shobo, tusiende kwenye mtiririko ambao hapa tutapata muda mwingi wa kupoteza hapa, alafu mwisho wa siku tutakushana kiu. Maana yake ni shobo nakuuliza?
Kwamba tulivyoitana kwenye interview hapa? Hapana, sio shobo.
Sio shobo.
Kwa sababu
Sasa kitendo cha Alikiba na Harmonize kukutana Dodoma waka happen na kila kitu shobo.
Wanasema
kitendo cha Alikiba na Harmonize kukutana Zanzibar shobo.
Ni watu ambao wanasema pia.
Sasa umeshasema watu, mimi naongea na wewe hapa.
Lakini mimi nataka nipate majibu kutokana na
sasa ile sio shobo. Shobo ni wale ambao wao wanashoboka kutaka hela kula ndo shobo. Sawa eh? Unamtaka demu shobo. Sawa bana? Hujakula unatiatia huruma shobo. Umesoma sijui? Upo kwenye daladala una pesa shobo. Sawa bana? Upo kwenye pikipiki una salio shobo. Shobo sio mimi kukuona wewe sehemu tofauti alafu sehemu ambayo takatifu. Sawa bana? Hatutakiwi kupata content, hatutakiwi kufanya kitu chochote. Umesoma sijui? Ni sehemu ambayo lazima tuwe love. Nandy alikuwa na Diamond shobo?
Hapana.
Anakuuliza. Shobo. AD alipewa pesa Diamond shobo au sio? Si ndio? Chedisi kaokota maokoto pale. Mwambie anamweka ni maokoto. Shobo sio? Watu wameenda kulove, show love. Sawa bana? Watu wameenda kama wajumbe. Sawa bana? Kumchukua mama wamweke kati, mwisho wa siku goma liendelee. Sasa nimeona mitandaoni, sawa bana? Watu wanashindwa kabisa kuelewa nini maana ya media. Sawa? Nyinyi mnalopoka lopoka sana mitandaoni. IQ yenu ndogo. Umesoma sijui? Mnatakiwa mtengeze content ambazo zitawafanya nyinyi muishi vizuri baadaye. Sawa? Sasa leo hii mnaanza kusema sijui kuna mpuzi mmoja naye vile vile. Nimefika tu ofisini juzi kati ananiambia sijui nini nini na maongezi na wewe. Na maongezi na wewe nini? Ya, mwambie Harmonize aache kumshobokea Alikiba. Harmonize aache kumshobokea Alikiba. Sasa Harmonize asipomshobokea Alikiba wakati Alikiba ni msanii mkubwa legend na ameanza muziki, Harmonize kwa chitoli, kwa nini asimshobokee?
Kwa hiyo ni kweli Harmonize kamshobokea Alikiba.
Shobo maana yake mnaweka ukali wa maneno.
Ah, okay, ni neno shobo ni ukali wa maneno. Kwa lugha nyepesi au lugha Ameshow love.
sahihi? Love. Wako Dodoma. Kwa hiyo ukitaka pale Alikiba yuko hapa, Harmonize anapita hapa, mkaushie. Baadaye mseme Harmonize kamkaushia Alikiba. Au Diamond kamkaushia sijui Doto Magari.
Au Diamond sijui kamkaushia nani, si ndio? Watu wote ambao wako pale wanachaluana kwenye mitandao, wanachachua mtandao na kila kitu kwenye mtandao, lakini walipofika pale lao hili Moja tu, kwa sababu ya kumsupport mama.
Moja.
Haya mambo mengine ya mtaani. Okay, Diamond na Harmonize walishikana mikono pale Ikulu shobo. Si ndio? Shobo zile. Pale ni Ikulu. Protocol lazima ifanyeje?
Ifuatwe.
Umesoma? Mambo yenu ya ajabu ajabu nje hapa. Hii ni sehemu takatifu.
Kuna clip nyingine ambayo Harmonize alitaka kumpa mkono Alikiba and then Alikiba kama hakuzingatia ile.
Issue ni kwamba, si ndio bana? Kwanza labda nije kwanza kwa Alikiba. Alikiba mara ya mwisho alishikana mikono na Diamond kwenye msiba wa nani sijui. Alifanya hivi. Sasa unajua labda amemtofautisha Alikiba na Diamond na Harmonize. Alikiba ni mtu ambaye anaishi kama Kobe. Unamjua Kobe?
Yeah, namjua.
Sawa? Yaani Kobe akiona vita anaingia ndani, analiacha jumba lake mpambano nalo. Sawa? Kwa hiyo huu uvumi au huu utoto utoto ambao unaendelea mtandaoni, eti mtu ukimshika mkono hivi kakushikilia nyota yako. Si ndio? Kwanza lazima hii niiweke sawa. Mimi siwezi kushika mkono hivi wewe, usinipe mkono hivi. Siwezi kushika mkono hivi eti wewe ukachukua nyota yangu. Iko kitu hakipo.
Kwa nini umekataa
Kitovu changu kilivyokatwa una kujua?
Kwa nini umekataa nisikupe mkono?
Kitovu changu kilivyokatwa na kujua?
Hapana.
Miezi 9 nilokaa tumboni mwa mamangu unajua? Dua aliyopiga mamangu mpaka nimefika hapo unajua? Sasa kwa hili mimi niogope kukupa hivi eti hivi eti hivi sijui nyota nyota. Hayo mambo ya kizamani, mambo ya kishamba. Yaani sawa sawa sentence nasema leo juu mkoje chini. Nani kakwambia? Bana unaona ukimpa mkono hivi anakata nyota anakata. No, hizi kweli zina alama. Lakini hizi alama kama mama yako amekuweka miezi 9 ameshazifanyia kazi. Kitovu kinavyoenda pale kuzikwa maana yake kinapigwa dua. Aje mchumba mchumba mmoja itakushika hivi akupunguzia nyota. Wewe utakuwa una nyota toka hapo. Utakuwa wewe labda wewe una majini toka hapo. Itakuwa una laana na laza wazee na miungu ya wazee toka hapo. Itakuja tu ashki ya kwamba ile sijui ukimweka mkono hivi sijui itakuwa hivi itakuwa hivi itakuwa hivi. Iko kitu hakipo. Kwa hiyo naye Alikiba vile vile anatakiwa heshimu hiki kitu. Sawa? Vile vile anatakiwa heshimu. Asiwe mwoga, ajiamini vile vile. Ila mimi sijaona kabisa kama Harmonize kampa mkono Alikiba, Alikiba akawa mbishi. Alikiba mimi naamini mifuko yake ni mikono yake aliweka mfukoni kama kawaida yake. Sawa bana. Harmonize alipofika pale kapiga naye sodi bana, twenzetu mbona uko hivyo hivi na hivi na hivi, kamshika. Mbona mkono aliutoa?
Upi?
Wa Alikiba. Sasa alimshika, alikuwa hivi mwisho wa siku sasa ameondoka naye.
Acha pale pokaa.
Acha na kukaa, kuna sehemu walisimama walikutana, Harmonize anatoka hivi, Alikiba akasimama, amevaa t-shirt nyeupe ndani, amevaa na koti lake la CCM, chini kwa amevaa nini
Suruali.
ya swala kitambaa. Nakumbuka ile clip. Sema kwa sababu mnataka ugali, sawa bana?
Sisi.
Nyinyi waandishi.
So watu wengine.
Yaani nyinyi waandishi. Waandishi ndio ambao mnawagombanisha wasanii. Waandishi ndio watu wa kwanza kutengeneza vitu ambavyo havipo. Sawa? Jana nimemsikia Ally Kamwe analalamikia wachambuzi wote wa Tanzania wanashindwa kuelewa sentensi ambayo Saidi yule kocha wa Yanga amezungumza. Watu wanafikiri kocha wa Yanga amezungumza kwamba ligi yetu ni mbovu. No. Ila ile sentensi ambayo ameizungumza, wachambuzi wetu wengi sana elimu ndogo wameshindwa kuichanganua. Ila baada ya Ally Kamwe kuichanganua ndio nimeona leo asubuhi kila mmoja ameiweka sawa. Kwa hiyo kabla hujaanza kuzungumza, uliza kwanza. Hii nikiongea itakuwaje au hii sentence hii nenda kwa wasomi. Bana, hii sentence hii hapa maana yake ni nini? Ukishapata maana utakaa kwenye media utaongea vitu ambavyo fans atakuelewa. Hata mwisho wa siku wachambuzi wote wa Tanzania wa mpira wameonekana watu wa hovyo. Mpaka Ally Kamwe ameweka sawa ile kitu na wameonekana watu wa maana. Saa ngapi sasa? Msitafute content au sio bana kuwaumiza watu wengine. Msitafute content au sio bana kuwasumbua watu wengine. Nendeni kwenye ukweli. Na kila siku uongo na ukweli ukikaa sawa mtu anakuelewa. Mimi toka juzi naona shobo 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 shobo. Nyinyi mnasijua shobo nyinyi? Abdukiba alivyoenda kwa Diamond shobo. Si ndio? Ibra alivyoenda kupiga kazi na Vanilla shobo. Vanilla ni msanii wa nani?
Wa King.
Eh?
Wa King.
King nani sema jina lake bana?
Alikiba.
Alikiba.
King anajulikana Alikiba.
Ibra.
Ibra.
Eh.
Wa Konde Boy.
Konde Boy.
Harmonize.
Unafikiri Ibra anawezaje kufanya kazi na Vanilla pasipo Harmonize kuelewa na pasipo Diamond nani Alikiba kuelewa? Alafu tuna masio. Vanilla hawezi kufanya kazi pasipo Alikiba kuelewa kitu chochote. Bana nataka nifanye kazi na mtu fulani. Mtu fulani nani? Ibra. Kutoka wapi? Konde Gang. Alikiba anapewa taarifa na management. Na huku Harmonize atapewa bana, Ibra anaenda kufanya kazi na nani? Na Vanilla. Vanilla msanii wa wapi? Wa King Music. Kwa maana kama ma CEO wanawasiliana,